Maisha ni ngumu, kusema ukweli, hii maisha ni ngumu. Unabeba mtoto miezi 9 kwa tumbo, kusema tu ukweli, miezi 9 unazaa, unamlea, anakuwa. Mungu anambahatisha kabisa, Mungu anabahatisha huo mtoto, anatoka nje ya Kenya, anaenda kupata kazi, anafanya kazi. Nikidhania sasa mimi mama Steve nitafaidikia hapo, ole wangu, kumbe hakuna. Hey, hii ni maisha gani jamani? Na regret hata kuzaa huyu mtoto. Mambo imekuwa ngumu sana kwangu, silali, ninawaza usiku na mchana jamani, kwani nilikosea Mungu wapi jamani? Ai. Badmalo, yaani tulikuwa tufikishane hapa. Ah, ah. Badmalo jamani, Badmalo, ulidunga msichana ya watu nini kisu hivyo tu. Nilijaribu kukukataza, ulikataa kusikia. Sasa unataka nifanye nini? Ndio hao maskari sasa. Hata mi naweza nikakuachia dunia. Umenifanya silali, umenifanya natembea kila mahali nikiongea kama mjinga, kama mtu ametupa mbao. Umenifanya leo hii nimesahau hata kama kuna dawa huwa natumia. Badmalo jamani, kwani nilifanya nini? Nilikukosea Badmalo? Ah. Mimi sina raha. Kila mahali nikienda na pointiwa namna hii. Enyewe bahati mzuri nimekuwa nikikutafuta. Bahati mzuri jana kwa PL kuna kijana alikuja akasema amekuona, lakini Badmalo imefika hapo. Umekuwa mvuta sigara, unavuta bangi. Badmalo unafanya mambo ambayo hukuwahi fanya ndani ya maisha yako. Ai, Badmalo jamani, nilisikia jana uko Kasarani. Sasa hii Kasarani iko wapi? Naweza taka kuenda Kasarani nikamtafute mtoto wangu. Mi nataka kuenda hiyo Kasarani, hata kama ni mwizi ni wangu, hata kama amefanya nini, ata remain mtoto wangu. Mi nataka kuenda huko, mi nataka huyu mtoto, hata kama atashikwa nitasimama naye, hata kama itafanyika nini nitasimama naye. Simtetei asishikwe, lakini nitasimama naye. Ah, ah. Ah, ah. Siwezi zaa nilee afike mahali amefika alafu akuje tu. Surely Mungu, kama kuna mahali tulikosa, na kuomba msamaha, na kuomba msamaha, utusamee, samehe Badmalo hata kama alikosa. Ni huyo mtoto nilikuwa nimengoja tu. Hao wengine wangali wadogo, ni huyo tu nilikuwa nimetegemea. Huyo alikuwa tegemeo langu. Leo hii anataka tu maisha yake ipotee tu hivyo. Mungu, tuonekanie tu jamani, muonekanie tu mahali alipo, hata kama ako Kasarani, hata kama nitampata akiwa namna gani, hata akishikwa nitasimama tu naye, nitasimama tu naye, siwezi kumtupa. Nitamtupa aende wapi? Mm-mm. Mm-mm. Na hizi shida zote zililetwa na Shanice. Anyway, sitaki kufikiria maneno ya Shanice. Mm-mm. Baba Badi na yeye amenisukuma mpaka kwa ukuta, sijui nitafanya nini.
Sijui anataka niende wapi. Ai, hii ni taabu. Ai jamani, sasa mimi nitaishi kuhangaika mpaka lini? Nitafikiria hadi lini? Hmm? Usaidizi wangu sasa utatoka wapi? Na kweli hii Kasarani sasa mimi, hii Kasarani inaweza kuwa pande gani? Kasarani inaweza kuwa pande gani? Mi naona kama nitaenda hii Kasarani, hata kama nitapata anavuta nini, ama niongee na PL, niende nitafute PL, nimshike mkono, nimbembeleze, tuchukue hata kama ni askari mmoja, tuende mpaka hii Kasarani, mahali ambapo yuko, tuone kama tutamshika angalau tu. Mimi nataka tu nimuone hivi na macho. Mimi sitaki kujua yale mambo alifanya, angalau tu nimuone mimi kama mzazi wake. Sina raha. Hata heri upoteze mtoto akufe, uzike, ujue ulizika hapa, kuliko ujuange tu mtoto wako anarandaranda mahali ambapo hujui, anahangaikia mahali hajui. Hiyo kitu ni mbaya, kusema tu ukweli. Mimi nitatembea tu, sitachoka. Nitatembea, I will have to, nitatembea. Lazima nitafute huyu mtoto. Lazima nimtafute. Hata ikue nini. Hii Kasarani hata kama nitaenda na miguu, I'll have to. Na itabidi nitaenda. Nataka mtoto wangu. Pia mtoto wangu ako na right. Hata naweza furahia sana akipata pasta aombewe. Naweza penda sana apate pasta. Kusudi tujue the way forward. Mimi lazima nitafute Kasarani.